Jioni moja hivi ya Jumamosi, Oktoba 29 mwaka 2022, safari ya kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika mji wa Kahama ilianza. Safari ambayo ilitumia masaa 20 barabarani kuzikata takriban kilomita 988 na kuivuka mikoa minne: Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida na Tabora. Safari hii ni ziara ambayo iliongozwa na baraza la madiwani kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo chini ya mstahiki meya Mheshimiwa Jafar Juma Nyaigesha pamoja na wakuu wa idara mbalimbali za manispaa ya Ubungo. Ziara hii ilikuwa na lengo kuu moja, kwenda kujifunza kuhusu ukusanyaji bora wa mapato, lakini pia utoaji na usimamiaji wa mikopo ya asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri kwenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Basi bwana, baada ya mapumziko ya safari ndefu, mapema Jumatatu ya Oktoba 31 mwaka 2022, mstahiki meya na baraza la madiwani pamoja na wataalamu wa manispaa ya Ubungo walikutana asubuhi kwa ajili ya kujuliana hali na vicheko vya hapa na pale kabla ya kuelekea katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Kahama na kuanza rasmi ratiba ya mafunzo ya kilichowapeleka katika halmashauri hiyo. Wakati mafunzo hayo yakiendelea, kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya manispaa ya Ubungo kilikuwepo kwenye kila nukta ya ziara hiyo. Na hapa afisa habari Nasir Mohamed alikuwa anatoa dondoo chache kuhusiana na lengo kuu la ziara hiyo.
Baada ya kusafiri takriban kilomita 988, nimesimama mbele ya jengo la halmashauri ya manispaa ya Kahama ambapo baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Ubungo likiongozwa na mstahiki meya Mheshimiwa Jafari Juma Nyaigesha pamoja na wakuu wa idara mbalimbali wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo leo wako hapa kwa ajili ya ziara ya kujifunza masuala mbalimbali ikiwemo makusanyo bora ya mapato, lakini pia matumizi sahihi ya mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri. Tutakuwepo hapa tukikuletea updates mbalimbali. Hakikisha una subscribe YouTube yetu Ubungo Manispaa na kutufuatilia kwenye mitandao yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nyuma ya kamera yuko Mustafa Hilali Mwakibeti. Mimi na ripoti moja kwa moja kutokea hapa, naitwa Nasir Mohamed kutokea kitengo cha habari na mawasiliano halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Wenyeji wetu halmashauri ya manispaa ya Kahama walitupokea vizuri sana, na kwa hilo tunasema asante sana. Baada ya kupokelewa, kilichofuata ni baraza la madiwani pamoja na wataalamu kupelekwa kwenye ukumbi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama kwa ajili ya mafunzo ya darasani kuonesha ni kwa namna gani manispaa hiyo imejiwekea mikakati ya makusanyo ya mapato ya ndani, utoaji na usimamiaji bora wa mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mafunzo haya yaliongozwa na mkurugenzi mwenyewe wa halmashauri hiyo, ndugu Anderson Msumba. Baada ya mafunzo yote hayo, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Jafar Juma Nyaigesha alikuwa na haya ya kusema.
Kwa mambo mengi ambayo tumejifunza katika manispaa ya Kahama, moja ya kitu tulichojifunza ni kwamba cha kwanza kabisa baraza la madiwani pamoja na CMT pamoja na mkurugenzi wao wote wanaongea lugha moja katika kutafuta maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Kahama. Lakini ambacho tumejifunza, tumekaa darasani, tumejifunza miradi mbalimbali, wametupitisha kwenye miradi yote ambayo wameitekeleza kwa umoja wao. Asilimia kubwa ya miradi ambayo wameitekeleza, wameitekeleza kwa miradi ya mapato ya ndani. Ama hakika ukitazama jengo la halmashauri ambalo wamelijenga kwa mapato ya ndani, ukitazama OPD wameijenga kwa mapato ya ndani, lakini ukitoka huko unaona hata miradi mingine wameitekeleza, miundombinu na mambo mengine wametekeleza kwa mapato ya ndani. Lakini tumetembelea eneo la wajasiriamali ambapo waliweza halmashauri ya manispaa ya Kahama pamoja na CMT waliweza kuongea nao na hatimaye wakaweza kuwapanga katika maeneo husika.
Tumetembelea ile eneo, tumekuta wale wajasiriamali wako mbali sana. Kuna wanaouza mbao, watu furniture, za vitanda na vitu vingi sana. Sasa ukitazama wale wajasiriamali ambao wamefaidika na ile 10% ambayo wamekuwa wanawakopesha, ndio wale ambao wamekuja kuwa sasa ndio wataalamu wa kutengeneza vifaa vya maofisini katika manispaa ya Kahama.
Baada ya hapo, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kahama ndugu Anderson Msumba alianza kuwatembeza waheshimiwa madiwani katika maeneo mbalimbali ikiwemo stendi ndogo ya halmashauri ya manispaa ya Kahama, ambapo hapa wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama machinga wamewekwa kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli zao zote katika eneo hili ambalo limerasimishwa. Moja ya eneo ambalo waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Ubungo walipelekwa ni eneo la viwanda. Eneo hili linaitwa Ummy Mwalimu Industrial Park. Ni eneo ambalo ndugu Anderson Msumba, mkurugenzi wa manispaa ya Kahama, anasema walichukua fedha za 10% na kuweka miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, maji na umeme. Kisha baada ya hapo wakawapeleka wajasiriamali mbalimbali kwenda kufanya shughuli zao katika eneo hilo ambalo ni rasmi. Miongoni mwa shughuli zinazofanyika hapo ni utengenezaji wa samani za ndani almaarufu kama furniture. Mmoja ya wataalamu walioambatana kwenye ziara hiyo ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ya manispaa ya Ubungo, ndugu Rose Mpeleta, na hapa anatueleza ni yepi aliojifunza kwenye ziara hiyo.
Rose Andrew Mpeleta, mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Tuko hapa na kamati ya baraza la madiwani Halmashauri ya mji Kahama. Tumejifunza mengi sana. Mfano, katika masuala ya 10% tumeweza kuona jinsi ambavyo fedha zimeweza kwenda kwenye SACCOS na kuhakikisha kwamba stendi yao ndogo ya Kahama imeweza kujengwa na wale wanachama wa SACCOS ambao kwa kupitia mapato ya 10% ya ndani, basi wana SACCOS wamechukua fedha, wamejenga vibanda na wanaendesha stendi. Kwa kweli hilo ni jambo kubwa, na sisi tunaona pia Ubungo tunaweza tukaliiga na tukalifanya. Lakini vile vile tumepita eneo maalum ambalo wafanyabiashara mbalimbali wamewekwa, wafanyabiashara wa furniture, wafanyabiashara wa mbao, na ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba ushirikishwaji wa kundi lenyewe la wafanyabiashara.
Kaimu mkuu wa idara ya biashara, viwanda na uwekezaji manispaa ya Ubungo, ndugu Mary Mwakyosi ni mmoja ya wataalamu waliokuwepo kwenye ziara hiyo, na hapa anatueleza namna ambavyo amejifunza kwenye ziara hiyo kuhusiana na masuala ya machinga pamoja na makusanyo ya mapato.
Katika ziara hii ya kutembelea halmashauri ya manispaa ya Kahama nimejifunza vitu vingi. Vingine ni vitu vya kiutumishi ambavyo naamini kabisa vikiwa applied kwenye halmashauri yangu tutaongeza ufanisi wa kazi. Lakini hasa hasa vitu ambavyo nimejifunza ambavyo vinaweza vikalenga kwenye idara yangu moja kwa moja, kwanza kabisa ni ile issue ya kama suggestion box, kwamba mfanyabiashara au mteja anapokuwa anahudumiwa labda na let's say idara ya biashara, baada ya kupewa huduma kunakuwa kuna fomu anajaza kwamba ni huduma aliyotolewa imemfurahisha kwa kiasi gani na ni nani aliyempa hiyo huduma na anashauri nini kiboreshwe kwenye hiyo huduma aliyoipata. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza ambacho natamani sana pia kukiapply kwenye halmashauri yetu ya Ubungo ni ile issue ya kutenga maeneo Maeneo maalum kwa ajili ya viwanda. Wenzetu wa halmashauri ya manispaa ya Kahama wametenga maeneo maalum kwa ajili ya viwanda, hasa viwanda vya kawaida na viwanda vidogo vidogo. Viwanda vyenyewe ni kama uchomeaji, useremala, na kwenye ile eneo la viwanda pia tumekuta watu wafanyabiashara wanaouza mbao. Kwa hiyo hiyo pia nimeona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kwanza inasaidia mji unakuwa umepangika vizuri, kwamba ukitaka biashara za aina fulani unazikuta sehemu fulani. Lakini ukizingatia biashara za viwanda hasa za uchomeaji, kama zikiwa katikati ya mji mara nyingi huwa zinachafua mazingira. Lakini kama zitakuwa zimetengewa eneo lake kama hivi, mazingira yatakuwa yako safi. Lakini pia itasaidia sana kwa halmashauri kuwafikia wateja wa aina hiyo kwa wakati mmoja na kwa urahisi. Kwa maana kwamba kama ukihitaji kuwapa elimu unawakuta wote wamekaa sehemu moja, unawapa elimu ya biashara pale. Lakini pia namna ya ukusanyaji wa kodi na ushuru mbalimbali inakuwa pia ni rahisi kwa halmashauri, kwa sababu grupu la watu unalikuta sehemu moja, watu wanaofanana kwenye shughuli zao.
Baada ya kukamilika kwa ziara hiyo, kilichobaki ni kuyachukua mafunzo hayo na kurudi nayo kuja kuyatekeleza kwa ubora na viwango vikubwa zaidi kwa maslahi mapana ya wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika ziara ya baraza la madiwani pamoja na wataalamu kutokea idara mbalimbali za halmashauri ya manispaa ya Ubungo hapa katika halmashauri ya manispaa ya Kahama. Mengi watu wamejifunza, viongozi wameyachukua kutokea hapa ambapo wanaendelea kuyatekeleza katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Umemsikiliza mstahiki meya, umewasikiliza viongozi mbalimbali akiwemo afisa biashara pamoja pia na afisa maendeleo ya jamii kutokea halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tumejifunza mengi, tunaendelea kuyatekeleza katika halmashauri yetu. Kwaherini Kahama, hodi Ubungo, kilomita 988 ndizo zilizopo mbele yetu. Asante.
Safari ya kuzikata kilomita 988 ikaanza tena. Hadi wakati mwingine. Imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, halmashauri ya manispaa ya Ubungo.